Maisha ya mwanadamu hana sifa ya kuwekwa kikao kimoja muda mrefu, ila kwa ajili ya dunia yake aweza akayakaa masaa mengi sana na asiwe na maumivu tena, akaona raha sana kwa ajili ya dunia yake.
Usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Sitakiwi nimshirikishe Allah kwa chochote, kiwe kidogo kiwe kikubwa, madhali aja kiridhia aliyeniweka hapa, wajibu wangu na mimi pia natakiwa nsikikubali hicho, nikikatae kama alivyokikataa yeye. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuambiwa habari zake Muhammad, nini ameletwa duniani, lengo akasema wakasiril authani, vyanzo vyangu mimi nilivyo navyo, kwamba dawa yangu niliyonayo, maelekezo yangu niliyonayo, mkiyashiba nyinyi, mkimwelekea Allah, hamtokuwa tena na kiu cha kwenda kuabudia masanamu. Yani mkinifata hizi sera zangu nilizo nazo, itafikia sehemu hayo masanamu mtavunja wenyewe, sitovunja sanamu hata moja kwa mkono wangu. Mimi nikupeni tu anayoyataka Allah, kwamba Allah hataki hiki, hataki hiki, hataki hiki, lakini Allah hiki anakihitaji na hiki anakihitaji. Bimaana mkivishiba hivi vitu, mimi sitopata shida ya kwenda kuvunja masanamu yenu mliotengeneza wenyewe kwa muda mliotengeneza nyinyi wenyewe, mtatupa masanamu yenu. Lakini jengine ambalo ni dhamana ya maisha yangu, waslatu rahimi. Kuna watu wanaishi ni waumini waungwana wazuri, lakini hawana maelewano mazuri, wana mashonde, wameukataa udugu wa kuzaliwa baba mama, wameukataa udugu wenye nguvu wa imani pia, wanaishi hawasaidiani. Hili pia ni dhamana ya maisha yangu, sitakiwi watu waishi na maisha hayo. Muhammad aliweza, wanawazuoni wameweza nao. Kila kuchapo ndio tunazidi kutengeneza mazingira yanakuwa magumu kwa waumini, wanaendelea kuwa sehemu ya mafungu mbalimbali, makundi mbalimbali, watu maimamu hawaheshimiki, wao wenyewe kwa wenyewe waumini hawaheshimiani. Haya maisha ya Muhammad aliyataka yawe hivi. Bimaana sisi sote masulia, sote tuna dhima, kuanzia walio juu na mpaka hao walio chini. Hawa wa juu wana masulia kuzitizama hali za maisha ya wale waumini ambao waliwekwa katika maisha ya Muhammad kawacha sehemu salama. Kama wao wataamini hao waumini hapa walipo ndio wanaishi maisha salama, waendelee na itikadi yao hiyo. Lakini kama wataamini kwamba maisha ya ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haupo salama, bimaana maisha ya kuwatoa sehemu ambayo si salama kuwapeleka sehemu salama ni dhima yao. Mashekhe, hivi sasa dunia ilivyo, kama hapa mbele kungelikuwa na saa, basi watu wakikaa kwenye hutuba macho yaenda kwenye saa, kwamba watu wana zile falsafa, maisha ya mwanadamu hana sifa ya kuwekwa kikao kimoja muda mrefu, ila kwa ajili ya dunia yake aweza akayakaa masaa mengi sana na asiwe na maumivu tena, akaona raha sana kwa ajili ya dunia yake. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kulihusia jambo hili hili ambalo nyinyi kwenu mnatakiwa kulifanya, basi nalo lifike kwenye nafsi yangu, niwe wa kwanza katika kuyafanya yale ambayo ninayoyataka nyinyi myafanye. Isije ikawa ni yale yale maneno ya Allah anayosema, Ataamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la tafaluna kabara maktan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Watu hawa wamekula hasara hata kama wangelikuwa ni wasomi. Tangulieni nyinyi kufanya mazuri, hawa ambao wanayachukua mazuri kwenu basi wasiishie njiani, sababu akimuona shekhe wake modo wake kwamba ndio kashikamana na ibada zote, yeye anawezaje kuacha? Wewe unawahimiza watu qiyamu laili, lakini shekhe unakoroma. Unawahimiza watu Jumatatu na Alhamisi watu wafunge, wewe ndio wa kwanza unakunywa tena kwa kutembea. Unaigwa na nini hapo? Wakufate kwenye hili la kula na kutembea, au wakufate kwenye lile uloambia wafanye? Mashekhe, baada ya haya maisha kuna maisha mengine. Baada ya kukitumikia hiki kituo kuna vituo vingine. Kama mnavyokiona kituo hiki kina changamoto, mnakiona hiki kituo ni kigumu, kina mishike mishike. Wa tilka al-amthalu nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Huo chukueni ni mfano tu. Kwenye magumu ni hivyo vituo vilivyobaki. Moja ya dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kwamba tumuombe, ya Rab, ehe Mola wangu, nipunguzie kilevi cha umauti siku ya kufa kwangu. Hicho nacho pia ni kituo. Hiyo ni moja ya safari katika maisha ambayo yapo mbeleni. Wewe ukishaenda mzika baba yako mama yako, usitoe nafasi kwa mdogo wako wala kwa kaka yako. Chukua nafasi hiyo, jua ni mimi nefuata, utake usitake. Wanaachwa wagonjwa, wanaondoka wazima. Wale ambao wamekatiwa tamaa bado wanaishi. Wale ambao watu wana matarajio kwamba watakuwa ni msaada, ghafla tu tunapata taarifa zao za kwenda kuwahifadhi.